لا إله إلا الله.
الحمد لله منزل القرآن والبادئ بالإحسان والآعد عليه بالامتنان، والصلاة والسلام على أفضل البرية من الإنس والجان، خير ولد عدنان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم في كل زمان ومكان. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم، والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذي أخدان فإن أتينا بفاحشة مبينة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإحسان واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همنا وجلاء حزننا وشفاء مرضنا. اللهم اجعله زيادة في أعمارنا وبركة في أرزاقنا. اللهم آنس به وحشتنا ونور به قبورنا. اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلناه. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين آمين. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi katika jalsa yetu, na hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake kuweza kukijadidisha kikao hiki kwa mara nyingine au wiki nyingine. Bado tuko na Suratul Nisa na leo tuko na aya ya 26. Allah tabaraka wa taala habari aliyoizungumza leo katika aya hii anatuambia, waman lam yastati' minkum tawlan, yule ambaye hana uwezo kati yenu nyinyi waumini. Tawlan, atul huwa alfadlu wasaa. Maana tawlan yani ni wepesi au uwezo au mali. Waman lam yastati' minkum tawlan ay man kana minkum yaduhu la tatulu ala muhuri alharair almu'minat, yoyote kati yenu nyinyi waumini ambaye hana uwezo wa kifedha wa mali kumuoa mwanamke muungwana, mwanamke mwenye daraja na heshima yake kati yenu waumini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Famimma malakat aymanukum, basi aruhusiwa tu aoe mwanamke katika wale mliowamiliki nyinyi kwa mikono yenu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia suala moja kubwa sana lenye kudumisha ndoa na watu wawe wataishi katika maisha ya ndoa kwa mapenzi na kuheshimiana, na iwe ndoa ni ya kudumu kwa furaha. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia suala la kufu, yani kuoana hawa watu wawili, mume na mke, wawe wako sawa, wanafanana, hali zao zinaoana, zinakwenda sawa. Na hili ni swala muhimu sana, na mara nyingi kwa kupuuzwa swala hili limevuruga ndoa na kuleta tabu, kuleta tatizo baadaye. Yani swala analolizungumza hapa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa ikiwa mmoja wetu amefikia umri wa kuoa na ameamua kwamba aoe, imkaniyatuhu almaliya la tasmahu lahu an yatazawaja imra'atan hurra, lakini uwezo wa kifedha, uwezo wake wa mali, nafasi alionayo yeye, uwezo wake haumruhusu kumwoa mwanamke ambaye ni muungwana, imra'atan hurra. Hapa anatakiwa kujikisi nafsi yake, aangalie atakwenda wapi. Falhurratu laha ahlun, mwanamke muungwana ana watu wake, pengine ni nyumba yenye uwezo na nafasi kubwa. Walaha aqarib, na vile vile mwanamke yule ana jamaa zake wenye uwezo mkubwa. Bila shaka anapotaka kumuoa huyu mwanamke, laha mustawa muayyan fi almahr wa fi alinfaq wa fi albayt, ana kiwango chake na hali zake maalum. Mahari yake yatakuwa tofauti, ni kiwango kikubwa kulingana na uwezo wao, familia yao, pengine kutomjali yeye. Kadhalika vile vile matumizi yake yatakuwa ya gharama, nyumba atakayohitajika kukaa, kuvaa kwake, mahitaji yake, kwa sababu mwanamke ambaye ameishi katika mazingira ya raha, mazingira ambayo anakula chakula bora, anavaa mavazi ghali, basi wewe unapotaka kumwoa kuna gharama juu yake, kuna tabu na kuna dhiki yake. Na hata pengine ikiwa wewe utamlemaza akili yake kwa lile penzi, ukamshawishi akalainika, lakini baadaye mbeleni anapojikuta hali yake alivyokuwa kwao, alivyokuwa akivaa, namna alivyokuwa anakula, anapotangamana na wenzake harair, wanawake walioungwana, anajikuta amerudi maisha duni, anajikuta kwamba hadhi yake imeshuka, anadharaulika katika jamii, anazungumzwa na watu. Baadaye huja lile penzi likaingia dosari, pengine huenda hata mambo yakabadilika, akapewa hata maneno na wenzake walio mfano wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ushauri kwa kumhurumia mja wake ili aishi na furaha na ndoa iwe tadumu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyu ambaye hana uwezo huo wa kumuoa mwanamke muungwana, basi famimma malakat aymanukum, aowe tu mwanamke mwingine ambaye mumemiliki, yani na mikono yenu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiratu ma huwa qalil, mwanamke ambaye amemilikiwa mkononi mwa mtu, mahari yake atakuwa kidogo, watarda bil yasir, na mwenyewe pia ataridhika na maisha mepesi. Yani unapomuoa mwanamke ambaye hali yake ni ya chini, mnauana, mnafanana na uwezo wako, ni vizuri zaidi, kwa sababu hata mahari yake yanakuwa kidogo na maisha yatakuwa ya hali ya chini. Atakula kile anachopata, atavaa kulingana na uwezo ulionao, na mambo yake yatakuwa ya furaha, ataishi mazingira ya raha na wewe. Kwa nini asiridhike na kile kinachopatikana? Wahiya fil asli asira, wakati yeye mwenyewe ni mateka, amemilikiwa na ukamuoa kutoka mikononi mwa yule aliyemmiliki. Hili ni pendekezo na ushauri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanat almu'minat famimma malakat aymanukum, basi waowe tu wale ambao uwezo wao ni mdogo, wawe wanawake waliomilikiwa, waliowamiliki, waliomwamiliki na mikono yenu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza swala moja zuri, yani ukweli, wewe waruhusiwa kuoa mwanamke uliyempenda awe atakayekuwa, lakini wewe waonaje kwa nafsi yako umtoe mwanamke katika familia ghania sharifa taishu fi buhbuha wa raghad alaish, mwanamke anaishi maisha ya raha kwelikweli, hajui shida, hajui dhiki, anakula anachotaka wakati anaotaka, anavaa nguo anayoitaka, pengine hata ana kipando chake, ana gari lake anaposafiri, anapotaka kwenda, ana dereva wake wa kumwendesha mahali anapotaka, na mambo makubwa. Wewe inapokuwa hali yako, kipato chako ni kidogo na maisha yako ya dhiki, ya nini umdondoe pale, umlete kwenye kibanda chako unachokaa, umlete katika maisha ambayo hayaendani, hayafanani? Pamoja na kuwa anakupenda, atakuitikia, lakini baadaye moyo wake atakuja ukuta mzito, atajikuta ana dhiki anapoona wenzake walio mfano wake wanaishi vingine. Kwa hivyo badala ya wewe kuingia katika mazingira magumu ya ndoa kama hivi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi unaonaje? Vizuri tu, famimma malakat aymanukum, uwe mwanamke anayefanana na wewe, maisha ambayo yanalingana na maisha yako, unaweza kumweka vizuri kwa uwezo wako mahala pazuri kadri ya nguvu yako, na yeye ataridhika, kwa sababu hata mwenyewe ndiyo mazingira aliyokulia na maisha ambayo tayari aliyakuta yuko nayo. Hivi ndivyo Qur'ani inavyozungumza. Na hili suala isieleweke Qur'ani kwamba inazungumzia pengine kubaguana, la, ni ushauri wa Qur'an ulio na manufaa makubwa kwako, ushauri mzuri sana. Hata Waarabu wanasema kullu tairin ala ashkaliha taqa, hata ndege huwa anakwenda kutua kwenye kundi la wenzake. Njiwa hawezi kwenda kutua katikati ya makunguru. Inawezekana muone njiwa yuko na makunguru, yuko katikati pale, bila shaka Wanakuwa wao na hao wanakuwa, yani kullu tayr ala ashkalihi taqa. Hivi ndio dini inavyotoa pendekezo. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu a'lamu biimanikum ba'dukum min ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi ya'lamu haqiqata imanikum, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ukweli wa imani zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anamjua kila mmoja imani yake, kiwango cha imani yake kimefikia wapi. Mwenyezi Mungu hataki sisi mtu kujitakasa nafsi yake, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yani usijifanye bora ukajiweka bora kuliko wengine. Mwenyezi Mungu ndiye anajua imani yako, na ubora mwanadamu si rangi yake wala ukoo wake wala lugha yake au kabila yake. Utukufu wa mwanadamu ni Uislamu, imani. Mmoja anasema fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, usije ukajigamba na nasaba yako na kabila yako wakati wewe huna ucha Mungu. Ittikalan ala nasab. Faqad rafa'a al-islamu Salman Farisi, Uislamu ulimtambua Salman al-Farisi. Salman ni sahaba ambaye asili yake ni Mfurs, ni mtu wa Iran, si Mwarabu, na alikuweko Madina katika wale waliomwamini Mtume mwanzo mwanzo, na akawa bora Salman kushinda wengi wasio asili yake kwa sababu ya imani. Akatambulika, akawa na heshima kubwa mbele ya Mtume sallam. Hata siku moja Mtume aliwahi kusema Salmanu minna ahla albayt, Salmani ni wetu, familia yetu. Salman minna ahla albayt. Na ingekuwa mtu yatukuka kwa nasaba yake na kabila yake, basi angekuwa Abu Lahab. Abu Lahab ni amu Nabii sallallahu alaihi wasallam, ami yake Mtume, Hashimi Qurashi, mlango mkubwa ametoka, lakini kwa sababu hakuwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala, hutta bin nasib Abi Lahab, hutta bishirk al-nasib Abi Lahab. Uislamu umemtweza na kumpuza Abu Lahab, wala Uislamu haukumtambua kwa kuwa ana nasaba kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Allah anazungumza waziwazi, Mwenyezi Mungu anazungumza haya maneno wazi wazi bila ya kujali kwamba anayezungumziwa hapa kuwa ataingia motoni na mkewe ni nani. Mwenyezi Mungu haangalii kwamba huyo anayemwambia ni ami yake Mtume aliyetoka mlango mkubwa na saba. La, maadamu hana imani na Mwenyezi Mungu na anamshirikisha Allah, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hamalat al-hatab fi jidiha hablun min masad. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fankihuhunna biidhni ahlihinna, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni wanawake hao ambapo mnaoruhusiwa ikiwa uwezo wa kuwa wale harair wale waungwana hamna, basi ukimpata mwanamke ambaye umeona amekupendeza amekuvutia, muoe kwa ruhusa ya watu wake, biidhni ahlihin. Hapa mazungumzo yanarudi kwa wale mimma malakat aymanukum, mliowamiliki kwa mikono yenu, biidhni ahlihinna, kwa ruhusa ya watu wao. Watu wao ni kina nani? Ahluha alladhina malakuha ba'da alharb, watu wao ni wale waliowamiliki baada ya vita. Hapa linazungumziwa suala mimma malakat aymanukum, kwamba yule mwanamke ambaye ni mateka Amemilikiwa na mtu, amepatikana mateka katika vita, basi ikiwa uwezo huna, si lazima utafute mwanamke muungwana, waweza muoe yule, lakini kwa idhini ya watu wake, yule aliyemmiliki. Lakini inarudi amri hii kwa wanawake wote kwamba ukitaka kumwoa mwanamke ni sharti watu wake wajue, itoke ruhusa kutoka kwao. Ndio hapa imekuja kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwaliyin, nikaha haikubaliki sharti wali, yani ipatikane ruhusa kwa watu wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka amri hii, wewe ujulikane kwamba binti yao yuko mikononi mwako na wakujue wewe ni nani. Mume wa kuoa atakikana ajulikane dini yake na tabia yake. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hadithi inasema anapokuja kubisha kwenu kuposa binti yenu, na aliyekuja mnamfahamu vyema sana tabia yake na Uislamu wake, nini ni Muislamu na Uislamu wake una sifa gani, una maadili ya Uislamu, ni mtu ameshika dini, anafuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, anaheshimu maagizo ya dini, basi muozesheni. Sharti ni mbili, iman na khuluq. Na hivi ndio vigezo muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika yale atakayokuwa nayo mume au mke, mkichunguza muone lipi ambalo huyu laweza tuvutia tumpe binti yetu. Mwenyezi Mungu asema yote mazuri ambayo atakuwa nayo, lakini dini iwe mbele, dini iwe ndio mmeipa kipaumbele zaidi. Hata Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Wallahi, mwanamke ambaye ni kijakazi, mtumwa, pengine nyinyi mtamuona hana lolote yani la kuona ni wamana, lakini ana iman, anamwamini Allah, ana dini, ni bora huyo min mushrikatin, kuliko mwanamke mwenye uzuri, malikat aljamal, mwanamke ambaye tharia, ana utajiri mkubwa kweli kweli, ana cheo, ana hadhi katika jamii, lakini hana imani na Mwenyezi Mungu. Allah anasema walau a'jabatkum, hata nyinyi akawapendeza kweli kweli, mkavutiwa na hali yake, utajiri wake na vile alivyo, huyu mwenye imani ni bora, na mume ni hivyo hivyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni kwa ruhusa ya watu wao, kwamba wewe ukitaka kwenda kuoa binti ya watu lazima ujitokeze kwao, wakujue, upate idhini kutoka kwao, ruhusa, ndio ufungishwe ndoa, uoe yule mke. Wanawake mnaotakiwa kuwaoa na kuishi na wao muhsanat, watekana wanawake ambao afifat, wanawake wenye kujihifadhi, kujiheshimu, ghaira musafihat, wasiwe wanawake wazinifu, wala mutakhidhati akhdan, wala wasiwe ni wanawake wenye tabia za Kiyahudi, tabia za kuwa na urafiki na wanaume wa nje. Mutakhidhati akhdan. Qur'ani inamtambua mwanamume uhusiano na mwanamke ni ndoa, uhusiano ulioko baina mume na mke ni ndoa, kama vile baba yetu Adam alipoumbwa mama Hawa, Mwenyezi Mungu kawaruhusu wawe pamoja, lakini alimtambulisha kwamba yule mkeo, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kwa hivyo hakuna nafasi katika Uislamu mwanamume kuwa na urafiki, kuwa na girlfriend na mwanamke ashika, katika dini hamna. Kinachotakiwa ni kimoja tu, mkeo basi. Na Uislamu umekuharamishia wewe kuwa faragha na binti ya watu kwa sababu yoyote utakayokuwa nayo wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutoa hata ruhusa ya mwanamke Kwenda hija ambayo ni ibada kubwa katika nguzo tano za Uislamu, mwanamke aende peke yake bila mahram, lazima awe na mtu wake. Na wewe huruhusiki kwa namna yote kutoka na binti ya mtu unaenda naye outing, unaenda kutembea na yeye. Hizi ni mila za kikafiri ambazo hazikubaliwi katika dini. Huwezi wacha kutoka naye nje ya nyumba yao, kukaa faragha na yeye, hata uje kwao huruhusiki kidini kuingia ndani ya chumba wewe na yeye. Ukae, kuna dadake pale, kuna kakake, uzungumze yale unayoyazungumza, watu wajua wazungumza nini na yeye. Hamna nafasi hiyo. Wale ambao ni Waislamu na wanaruhusu haya kwamba binti amekuja kuposwa, kwa sababu ashamposa, hajafungishwa nikaa, basi aweza kuja akamchukua akaenda akatembea na yeye, warudi saa 2 saa 3 usiku, amemregesha nyumbani, amemleta na gari lake. Ni mambo yafai katika dini. Uislamu hauruhusu. Mtume anasema la yakhluwanna rajulun bimraa, mwanamume hafai kukaa faragha na mwanamke yote, kwa sababu wakiwa wawili shetani anakuwa watatu wao. Kwa hivyo Allah anasema oweni wanawake ambao wana sifa ya uchamungu, muhsanat, yani afifat, wenye kujihifadhi na machafu, kujihifadhi nafsi zao, kujiheshimu, wenye kuwapenda waume zao, wenye kubaki katika maadili ya nidhamu inayotakiwa na dini. Ghaira musafihat, msiwe wanawake wenye tabia ya uchafu, uzinifu na kuwa na urafiki na wanaume, mutakhidhat akhdan. Hapa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ma min fasadin akbaru min an takuna zawjatu ghaira muktafiyatan bizawjiha, hamna jambo baya na ufisadi uliopindukia kama mwanamke aliye kwenye ndoa ana mume, kisha yule mume awe hamtoshelezi, akashiba shahawa zake kwa yule mume, bado akawa tena anatoka nje ya ndoa anafanya zina na wanaume wengine. Hakuna ufisadi ulio mbaya kama huo. Muhsanat yani ni wanawake ambao yule zaujuha alladhi ahsanaha tamtani'u an ayi insani, ni mwanamke ambaye akishafunga ndoa na mwanamume basi jicho lake la tanzur ila ghairi, hana haja na mume mwingine, hana haja kuangalia uzuri wa mtu tena, hafikirii mwingine yoyote asiyekuwa mumewe. Mawazo yake, akili yake ni yule mume, ndio muhsanat. Wa thammata ne'ma, na wallahi hakuna neema kubwa kama kupata mwanamke mwenye sifa hii. Ni'matun la tuqaddaru bithamanin, hii ni neema ambayo hailinganishwi na lolote lile. Mtu anapopata mke ambaye muhsana, mcha Mungu, mwenye kukinai, mwenye kujihifadhi nafsi yake, mume basi hajapata jambo zuri kama zaidi ya hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema mastafada almu'minu ba'da taqwa Allah, hajafaidika mu'min baada ya ucha Mungu, baada ya imani. Hakuna lililo la thamani baada ya imani zuri linalopendeza kwa mtu, khairan lahu min zawjatin salihah, kama kupata mke mcha Mungu baada ya iman, baada ya Uislamu. Mwenyezi Mungu kujalia ni mcha Mungu, unaishi maisha ya dini, basi lililo bora zaidi linalofuata ni kupata mke mwema mcha Mungu, mwenye heshima, mwenye kujihifadhi na machafu. Mtume akaeleza sifa ya wema wake, in nadhara ilaiha asarrathu, ni mwanamke mwenye uzuri, yule mume akimwangalia nafsi yake inatulia kwa uzuri alomjalia nao Mwenyezi Mungu na umbo alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akimwangalia nafsi yake inaona raha.
Wa in amaraha ata'atuhu, na akimwamrisha anamtii amri yake, anamsikiza ile amri. Amemwambia usifanye kadhaa, basi atafuata maagizo hayo. Wa in ghaba anha, na akiwa yuko mbali na yeye, hafidhatuhu fi nafsiha wa mali, anajihifadhi nafsi yake, anajichunga, yani anajihifadhi, anaheshimu nafsi yake, anaichunga nafsi yake kutotoka nje, kuto mwili wake kutoachia kwa mwanaume mwingine, maana yake. Na anailinda mali ya mumewe, anawalinda, anaiangalia nyumba vizuri, anawaangalia watoto vizuri, na kama ni biashara mumewe anaiendesha kwa njia nzuri, anakuwa mwaminifu. Hili ni jambo zuri ajabu. Mwanamume akipata mke kama huyu atakana amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, atakana amshukuru sana. Na hawa ni wachache, hawapatikani, ni wachache, hawapatikani. Na mume akipata mke kama huyu utamkuta siku zote ana furaha, ana raha kweli kweli. Idha kharaja min baitihi kharaja mutma'innan la yadkhulu albayta fi ghaibatihi, akitoka nyumbani kwake hana wasiwasi, nafsi yake imetulia, hana kero wala hana dukuduku lolote katika nafsi yake, wasiwasi kwamba pengine nyumbani kwake kutaingia mtu, aweza akaletwa mwanamume pale, hana wasiwasi huo. Aweza akasafiri anakokwenda, ima ni mwezi mzima, mutmainna albal, roho yake tulivu kabisa. Mutmainnan ila taharati zawjati, ana utulivu wa nafsi yake kwamba mkewe ni mwanamke mwenye heshima, amejihifadhi nafsi yake. Mutmainnan ila istiqamatiha, ana uhakika kwamba ni mwanamke mwenye dini, hana wasiwasi. Na Mtume anasema ad-dunya kulluha mataa, hii dunia yote ni starehe. Wa khairu mataiha, lakini starehe iliyo bora almar'atu salihah, ni mwanamke mwema mcha Mungu anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, haogopi watu, anamwogopa Allah aliyemuumba, anayejua dogo na kubwa analolifanya. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha uhsinna, na wale wanawake walioolewa wako kwenye ndoa wamehifadhiwa, uhsinna, wako kwenye ngome ya waume zao, hawana sababu ya wao kufanya zina, kwa sababu yule mume amemtosheleza. Ahsanaha, amemkinga na yeye kudorea mwanamume mwingine ambaye si wake, kumtolea macho mwanamume mwingine. Sasa hawa waliohifadhiwa, walioolewa, fa in ataina bifahisha, Allah subhanahu wa ta'ala, fa in ataina bifahishatin, watakapofanya uchafu wa uzinifu, watakapofanya zina na wako kwenye hifadhi ya waume zao, fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwanamke aliyehifadhiwa ameolewa kwenye ndoa, yatakana aheshimu ndoa yake na ajihifadhi nafsi yake. Ama wale ambao hawamo kwenye ndoa, hawajajaliwa kuolewa, hawajapata waume, na kawaida mwanamume barubaru au msichana ambaye ni mzima na afya yake, lazima damu huchemka na nafsi ya mwanadamu hutamani, wanaotamani wengine, lakini atakana ajizuie. Allah anasema ikitokea kwamba mwanamke hajaolewa, ataina bifahisha, amefanya uchafu wa zina, amekwenda kuzini, fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanat min aladhab, adhabu yao hawa ni nusu ya wale walio kwenye ndoa. Yani kosa la mwanamke ambaye hajaolewa, hana mume, akatumbukia kwenye zina, na yule aliyoolewa akaenda kazini, hawa adhabu zao ni tofauti. Huyu ambaye hana mume adhabu yake ni nusu ya yule aliye na mume. Ndivyo Qur'ani inavyozungumza. Yani maana yake kullukum ya'lam Anna almar'ata idha zanat au anna ar-rajula idha zana, ni swala lafahamika wazi, mwanamke akizini au mwanamume amefanya zina, ikiwa idha kana a'zab yujladu mi'ata jalda, ikiwa ni mwanamume hana mke, si muhsan, amezini, hukumu yake anapigwa mijeledi 100. Walmar'atu tujladu mi'ata jalda, na mwanamke hali hiyo hiyo akizini anapigwa mijeledi 100. Ndivyo Qur'ani inavyotuzungumzia katika surati An-Nur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, wote hawa wawili wakipatikana na uchafu wa zina wapigeni mijeledi 100 kila mmoja. Wala ta'khudhkum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, na hilo mulitekeleze kiukamilifu, msiwe na huruma na wao, wapigeni mijeledi 100, kusifanyike huruma hapo, kama kweli nyinyi mna imani na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hii ndio hukumu ya mwanamume aliyezini au mwanamke aliyezini, wote hawako kwenye ndoa, kila mmoja anapigwa mijeledi 100. Amma almar'atu almuhsanatu idha zanat turjamu hatta almaut, lakini sasa mwanamke atakayezini na ana mume, mume atakayezini na ana mke, yani huyu mtu ana ngome iliyomlinda iliyomhifadhi, vipi atoke kwenye himaya aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye zina? Na wakati mume yuko, Mtume anasema unapotembea umemwona yoyote aliyechemsha hasira zako, Mtume anasema rudi nyumbani, vile alivyo huyu ndivyo alivyo yule. Yani usibabaishwe na sheitan, kwa sababu Mtume anasema idha aqbalat almar'atu aqbalat wa ma'aha shaitan wa idha adbarat adbarat wa ma'aha shaitan. Mwanamke anapokuja mnaonana sura, sheitani hukaa mbele akakushawishi, akakutia wasiwasi, uangalie sura yake ilivyo nzuri, uangalie kifua chake kilivyo, uangalie figa yake na nini. Basi shaitan yuwaswis fi suduri nnas, na kazi yake ni kukutelezesha wewe mwasi Allah. Mwanamke hata kama si mzuri, amfiki uzuri hata mkeo ule naye, lakini shaitani hata wazayyana lahum shaitanu a'mala, shaitani atampamba huyu kwamba ni mzuri ajabu kadha, basi. Wa idha adbarat, na ikiwa amekupa mgongo, amekupita na kwenda, adbarat ma shaitan, shaitani anakaa nyuma yake. Ukigeuka umwangalie uone uzuri wake ulivyo, basi kazi ya shaitani. Lakini uhakika huyu na yule aliyoko nyumbani, kwenda akawa yule wa nyumbani ni mzuri ajabu kuliko huyu. Nafsi yako sheitani tu anakuonyesha huyu ndiye bora, lakini yule ndiye mzuri. Na lau utakujaambiwa muache basi uchukue yule, hutakubali. Kweli kabisa, macho yako waona kwamba huyu ndiye bora, ni mzuri kuliko yule, lakini kwa nini ufitiniwe na yule? Sheitani na nafsi, inna nafsa la amaratun bisu. Sasa mwanamume anapozini na mwanamke au mwanamke amefanya zina na mwanamume, hukumu ya huyu mwanamke aliyezini na mwanamume turjamu hatta almaut, anapigwa mawe mpaka kufa. Ndio hukumu ya Uislamu. Kwa hivyo hii ni adhabu nzito kabisa. Sasa yule ambaye hana mume na hana, mfano wake ni kama hadithu al-Qudsi in sahhat riwaya, katika athar imekuja maneno Allah anasema ubghidhu thalathatan ubghidhu thalatha wa thalathatu ashad, na wachukia watu watatu na watatu zaidi na wachukia zaidi. Mwenyezi Mungu akasema ubghidhu almutakabbirin au ubghidhu alasin, na wachukia wenye kuniasi. Wa bughdhi lishaykh alasi ashad, lakini mzee Mwenye kuniasi namchukia zaidi, na wachukia wenye kiburi. Wa bughdhi lilfaqir almutakabbir ashad, lakini maskini ambaye ana kibri humchukia sana. Ubghidhu albukhala, na wachukia wenye tabia ubakhili. Wa bughdhi lilghaniyi albakhili ashad, lakini tajiri mwenye ubakhili namchukia zaidi. Simpendi mtu bakhili, lakini humchukia sana mtu akiwa tajiri na ni bakhili. Maana yake ni nini? Kwa nini mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye mali na ni bakhili yamekuwa makubwa ni zaidi? Kwa sababu hana sababu ya kufanya ubakhili. Mwenyezi Mungu amempa cha kutosha, amempa mali, utajiri mkubwa, lakini vipi afanye ubakhili? Badala ya atoe. Angekuwa bakhili huyo ambaye alichonacho ni kichache, nafsi yake mwambie akitoa ataishiwa kabisa, hafai kufanya ubakhili. Lakini ukiangalia kwa kile alichonacho ni kidogo, lakini huyu ana utajiri mkubwa kweli kweli, anafanya ubakhili wa nini? Mtu anapokuwa na kiburi na jitu la mali, waweza sema huyu bwana yaringa sababu ya utajiri, kiburi chote ni mali, lakini maskini ana kiburi. Hebu tafuta sababu ya kiburi chake. Maskini na ana ujeuri na kiburi kweli kweli na dharau kwa watu, hata watu wenyewe watashangaa, huyu naye maringo haya ya nini? Anawaringia watu na kipi? Si ndivyo? Kijana barubaru anapofanya uhuni, watu wakati mwingine husema nini? Ujana unamsumbua. Ujana unamsumbua maskini. Waarabu wanasema ashababu shu'batun min aljunun, ubarubaru ni sehemu ya wendawazimu. Ubarubaru una mitihani, mtu na akili yake utamwona kama mwendawazimu maskini, anayoyafanya ya ajabu. Sababu ya nini? Ya ule ujana. Sasa mzee anakuwa muhuni vipi? Yani lugha ya vijana wanavyosema, mtu mzee bana unamkuta kwenye viwanja na yeye vipi? Anasimamisha binti ya watu kichochoroni usiku, na mtu ni mzee. Kutembea kwake mwenye tabu, nguvu zimemwishia, bado ni mzinifu, bado ana uhuni anaoendeleza. Ni ajabu sana. Mwenyezi Mungu akimchukia huyu kijana anayezini, huyu mzee atamchukia zaidi, kwa sababu hamna sababu yeye kufanya uhuni huu. Sasa mfano wake ni mtu ambaye hana mke, hatusemi yafaa yeye kuzini, aweza tekwa nyara na mawimbi, yale mawimbi akajikuta amesukuma, hana mke maskini, lakini ana mke ndani ya nyumba na mke ana mume ndani ya nyumba, kwa nini aende kwenye zina? Kwa hivyo adhabu yake si sawa na yule aliyezini hana mume. Leo Allah anasema fa in ataina bifahisha, wale wanawake wasio kwenye ndoa, hawamo kwenye ndoa, hawajajaliwa, hawajabahatika kupata waume, watakana wajihifadhi na zina, wamuogope Allah. Lakini bahati mbaya wameteleza, wameangukia kwenye uzinifu. Fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanat min aladhab, adhabu yao ni nusu kuliko wale walio kwenye ndoa wanafanya uzinifu, kwa sababu huyu ni mtu ameshiba maskini, ana mume masaa 24 yuko naye ndani ya nyumba, kwa nini azini? Kwa hivyo huyu adhabu yake anayezini ana mke anarujumiwa mpaka kufa. Na hili huenda ikawa ni mazungumzo ya Allah aliyozungumza katika surati Al-Maida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada, wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na wanaishi na kutembea katika ardhi ya Allah kufanya ufisadi, fasada. Yani mtu ana mke ana haja tena kuzini na binti ya mtu, kumvuruga binti ya mtu na mkewe ndani ya nyumba.
Hii ni ufisadi tu, hata sikuwa ana shida au ana kiu ya mwanamke, basi tu hataki kuona kizuri yani. Ameona binti ya mtu, Mwenyezi Mungu amemuumba msichana mrembo, lazima apite naye kwa sababu ana hela, kwa sababu ni mtu, basi anajiona vile alivyo. Fisad, fasadan, yasauna fil ardh fasadan. Allah anasema hawa malipo yao na adabu yao, an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf au yulfaw min al-ard, yatakana wauawe. Mtu mfisadi wa kutembea na wake wa watu, kutembea na binti za watu, kuwaharibu wasichana wa watu, watakana uwawe, ondolewe mbali katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inazungumza hivyo, sababu wanakwenda kinyume na maagizo ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina. Mwenyezi Mungu anatoa ruhusa uoe mke unayemtaka mzuri, lakini kwa nini umeoa na bado wawaharibia na wengine wasipate wake wazuri wa kuoa? Kila mrembo wamharibu wewe, asipatikane mtu kuoa mwanamke mzuri. Sasa malipo yake mtu kama huyu, kwa kuwa anaishi kinyume na amri za Allah na kufanya ufisadi katika ardhi, takana uwawe. Na ndio akishikwa mtu aliyefanya zina na mume anauawa, sababu ni ufisadi anauendeleza, au si ufisadi? Ana mke, ana mumewe ndani ya ndoa, bado ana haja na waume wengine nje, ni ufisadi. Kwa hivyo anapigwa mawe mpaka kufa akipatikana ushahidi. Lakini hukumu yake kupatikane ushahidi bishahadati arba'ati rijalin yashhaduna al-amaliyata kamilatan, wapatikane wanaume wanne walioshuhudia lile tendo, inafanyika ile zina kwa macho yao kabisa. Kipatikana ushahidi kama huu, anapigwa mawe mpaka kufa. Ndio hukumu ya Qur'an. Ama wasulubiwe ama watolewe katika ardhi, wafukuzwe katika ardhi, pelekwe sehemu nyingine kando huko. Ndio hukumu ya dini. Na huenda hukumu nabii alayhi salatu wassalam ala al-Ghamidiyya annahu istanbata min hadhihi al-aya. Yawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia hukumu hii ya aya katika kumhukumu mwanamke mmoja anaitwa Ghamidiyya. Kisa cha Ghamidiyya, hadithi maarufu sana. Ghamidiyya ni mwanamke jaat ila nabii alayhi salatu wasalam ta'tarifu bidhanbiha, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiri mwenyewe kosa alilolifanya la uzinifu, mwenyewe amejileta mwenyewe apate tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni zanaitu wa inni hubla fatahhirni ya Rasulullah, mimi nimezini na nimebeba ujauzito, kwa hivyo nimekuja kwako ya Rasulullah, nisafishe nipate msamaha wa Allah, nikiondoka ulimwenguni nikakutana na Mwenyezi Mungu yuko radhi na mimi. Fa'arada anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuza uso wake kando, akushughulika naye. Fa'alahat alayhi, yule mama akarudia swali lake, Mtume hakushughulika, hakumjibu kitu. Fa'alahat alayhi, akarudia. Fa'arada anha, kila akizungumza Mtume hamjibu lolote na anaangalia kando mpaka mara nne. Maana yake nini? Ushahidi wa nafsi yake kwa kutamka na ulimi wake, annaha zanat, kwamba yeye amefanya nini? Tendo la zina, kwa ushahidi wake. Ilipofika mara nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhhabi hatta talidi, akamwambia basi nimekusikia wewe, nenda kwanza, beba mimba yako mpaka ujifungue. Ukishajifungua tutaangalia hukumu yako. Yule mama alilea mimba yake akajifungua, fajaat bimauludiha, akaja na mwanawe amembeba kumhakikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshajifungua, asimamishiwe hadi ya zina, na anajua hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa, anajua, lakini ataka Mwenyezi Mungu amsamehe, aende kwa Allah, iwe kesi imemalizika duniani, Wala adhabu al-akhirati ashaq, adhabu ya akhira ni nzito na inaumiza zaidi kuliko adhabu ya duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia, idhhabi ardhihi hatta tuftimi, akamwambia basi rudi mnyonyeshe mtoto wako mpaka utakapomwachisha uje. Ghamidia akarudi na mwanawe. Alipomwachisha alikuja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amembeba na akamwonyesha Mtume kwamba huyu nishamwachisha. Mtume akamwambia hatta taakuli taama, tumsubiri mpaka awe anakula. Yani angalia huyu mwanamke alivyoamua tauba, hizi marahil, rudi na anakuja kunyonyesha mtoto mpaka achishwe ni muda gani? Ndugu zangu Waislamu, bado ile suala la mkera nafsi yake, ana hofu na adhabu ya akhira maskini. Na kweli mwisho alikuja, jaat wa yaakulu amama an-nabii sallallahu alayhi wasallam khubzan, amekuja na mwanawe na ana kipande cha mkate anakula. Yule mtoto anatafuna kipande cha mkate. Farajamaha alayhi salatu wassalam, Mtume akatoa hukumu, akapigwa mawe yule mama mpaka kufa. Ndio hukumu ya Uislamu. Allah anasema wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, musiwe na huruma na juu ya sheria ya Mwenyezi Mungu, usimhurumie yoyote. Wakati wa Mtume yuko hai, aliiba mwanamke ambaye ametoka mlango wa Makhzumia, Fatima binti Asad al-Makhzumia. Watu wake wale wazee wa ule ukoo kina Abu Jahal wakasema ni aibu mwanamke kutoka Bani Makhzuma aonekane amekatwa mkono sababu ya wizi. Wakamtafuta nani karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anamsikiza, wakaona Usama anafaa, wakakaa naye wakamwambia, bana, tufanyie kazi hii bana, wewe utakalolisema Mtume atalikubali, zungumza naye lolote, tuko tayari, lakini binti yetu asikatwe mkono. Usama alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijuta, alitamani angekuwa amepiga shahada siku hiyo. Alijikuta kama Uislamu wake tangu alikotoka umemalizika, yani ameharibu imani yake yote. Mtume alikasirika kweli kweli, akamwambia Usama, wewe waweza kuwa mjeuri kiasi gani mpaka kumdharau Allah, sheria yake tuachane nayo tukusikize wewe. Atajra'u ala haddin min hududillah, yani mimi nikusikize wewe, tuweke kando hukumu ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni nani? Cheo chako umefikia wapi? Waimullah, na apa na Allah, lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Wacha huyu Fatima binti Asad, angeiba Fatima binti Rasulillah, mimi nisingeshauriana na mtu, ingemkata mkono wake. Hii ndio hukumu ya Allah, siwezi bembelezana na hii, hata kama ni Fatima binti yangu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu, yule mama akachukuliwa, akafungwa nguo zake vizuri, akatupwa kwenye kisima akina maji, akarujumiwa mawe mpaka kufa. Ndio hukumu ya Uislamu. Wakati lile zoezi laendelea, wakimrujumu la mawe, samia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'd sahabati yasubbuha, Mtume akawasikia baadhi ya watu wanamtukana yule mwanamke, yani huku wanampiga mawe na kumsindikiza na laana na matusi juu yake. Mtume hali kama ile hakuifurahikia. Mtume akakasirika, akawaambia, wallahi laqad tabat taubatan law wuzi'at ala ahli baladin lakafathum. Akamwambia, hapana, msimsaidie sheitan juu ya huyu mama. Huyu mama tauba yake aliyotubia kwa Allah, lau wangegawanyiwa watu wa mji mzima na madhambi yao ingetosha. Tauba ya huyu mama alivyo na azimatan sadiqa, aliamua kutubu dhambi lake kwa Mwenyezi Mungu, ile tauba yake ilivyo nzito, lau wangegawanyiwa watu wa mji mzima wenye madhambi ingewatosha ile tauba yake. Mtume akamwambia, la, msifanye hivyo, la tafalu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyoeleza. Ni makosa makubwa mtu akiwa kwenye ndoa kufanya zina na mwanamke akiwa ndani ya ndoa kufanya zina. Na leo ukifanya hesabu utakuta walio kwenye ndoa ndio wazinifu wengi zaidi kuliko wale ambao hawamo kwenye ndoa. Mama akishaolewa, mwanamke akishaolewa, si ni gari ina plate number, eh? Basi yajulikana hii ni gari fulani. Sasa yeye atabeba mzigo wa kila mtu, akienda anapakua ile gari mlangoni mwa yule bwana, akibeba lolote, akibeba mzigo tumboni, wewe utamwambiaje? Utakaa na ule mzigo si wako. Kwa hivyo hana analoogopa maskini, eh? Ni barabara inapita watu, huwezi mwambia wewe ndio ulipita hapa. Siku zote njia watu wanapita hapa, semaje ni mimi? Ati ni mguu wako. Tangu alfajiri ya Mwenyezi Mungu watu wanapita wakipita, wewe utasemaje hizi ni nyayo zako? Ni kweli. Sasa hilo humtoa hofu mwanamke, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lipi utakalolifanya wewe alijui. Wewe tekana umstahi Mwenyezi Mungu kuliko wastahi watu. Wallahu ahaqu atakhshawna an-nasa wallahu ahaqu an takhsha. Binti aweza akawa na hofu na ile zina kwa sababu ya kubeba ujauzito. Akibeba mimba itakuwa ni janga lingine kubwa kabisa, itakuwa aibu kwa familia, itakuwa kadha wa kadha, maafa yake tena makubwa, afikirie kuavya mimba, pengine hatahatarishe maisha yake kufa bure. Sasa unaona afadhali ajiweke kando, lakini Mwenyezi Mungu taka tumuogope Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kuogopa fedheha ya watu. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika liman khashiya al'anata minkum, dhalika ay nikahu al-ima, ruhusa tuliyoitoa kwamba asiye na uwezo wa kifedha asitafute marefu, awe mwanamke yoyote aliyempata vile vile alivyo, maadamu atamstiri ni mke. Si lazima utafute mwanamke aliyotoka mlango mkubwa, mambo yake mazito na nini. La, Mwenyezi Mungu hiyo ruhusa aliitoa ya kuoa al-ima, vijakazi, liman khashiya al-anata minkum. Ruhusa hiyo ni kwa nani? Liman khashiya alwuqua fi zina, kwa yule ambaye ana hofu nafsi yake kutumbukia kwenye janga la uzinifu. Yani mtu bali al-insanu ala nafsihi basira, mtu anapojiona kwamba hapa ilipofikia bana nisije nikabebwa na maji, akaona afadhali yule atakayepatikana basi nistirike, kwa sababu anahofia nafsi yake kuingia kwenye zina. Kwa sababu wewe unapotaka kumuoa mwanamke mambo yake ghali, una lazima naye, na hela utakazohitajika kule ni kitita cha pesa. Sasa ati unajipanga ukikusanya kusanya na jamaa wa kuzingira kama nini, watu wa kutolea macho, wanawake wana haja na wewe, kila mmoja ajipendekeza kwako. Sasa wewe utaamini nafsi yako kweli ukae miaka 5 6 wajipanga? Shetani atakupanga wewe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema afadhali yule anayogopea kuingia kwenye zina awe yule mwanamke aliomuona ni Muislamu mu'mina, hata awe ni mateka mathalan, ashat inda sayyidiha wa ta'allamat al-imana fi baytihi fa asbahat mu'mina. Pamoja kwa ni mateka, aliishi na yule mtu wake, akasoma dini, akajua dini inasema nini, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni mke bora, waruhusiwa kumwoa yule atakayechelea kuingia katika zina. Wa an tasbiru khairun lakum, lakini kama waweza kuvumilia ukasubiri, Mwenyezi Mungu atakufungulia njia za khair. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ikiwa kweli utaamua kusubiri, wala in sabartum fahuwa khairun lisabirin, ukiwa utasubiri Mwenyezi Mungu na yeye atakutolea faraja. Waliyasta'fifu alladhina la yajiduna minkum nikahan hatta yughniyahum Allah. Allah katika surati An-Nur anasema Wavumilie, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha, wavumilie wale ambao hakujafunguka ile milango ya kwamba aoe. Mara Mtume akasema man istataa minkum albaata falyatazawwaj, miongoni mwenu yule ameona kwamba ajitosha, albaa, ana uwezo wa kimwili na uwezo wa kifedha, falyatazawwaj, basi aoe, asikae kwenye dhiki na nafsi yake. Falyatazawwaj, yani Mwenyezi Mungu amemjalia nafasi ipo na yeye yuko sawa, basi aoe, aishi na mke. Mwenyezi Mungu anampenda mwenye kuoa, mwenye kuwa na mke, na anamchukia ambaye ana uwezo na hataki kuoa. Mmoja katika wale maimamu wanne alifiliwa na mke wake, sio ni Imamu Hanifa manani, alimzika mke wake adhuhuri, baada lisha akaoa. Alimzika mkewe adhuhuri, baada salati al-isha amefunga nikaha. Wewe usifanye hivyo, ukifanya hivyo utaambiwa ni huyu bwana mwanga huyo. Salala. Imam bwana akaulizwa yule, wewe ni vipi bwana, mkeo amekufa leo? Sawaina turaba kaburi tumeitengeneza tu, tumemzika adhuhuri, wewe unaoa baada lisha. Akamwambia hapana, kosa liko wapi? Alqa inni akrahu an alqa Allah aziban, mimi nachukia nisije ikatolewa roho usiku huu nikutane na Mwenyezi Mungu nimekufa sina mke. Inni akrahu an alqa Allah aziban, mimi nachukia niende kwa Mwenyezi Mungu na rekodi yangu ni kwamba nimekufa nikiwa sina mke. Na sio kuwa hakuwa na mke, amekufa siku hiyo, lakini anaona ule muda pengine roho itatoka usiku ule. Kwa hivyo ni vizuri mtu akiwa na uwezo awe. Mtume anasema fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwa sababu yule mke ni sababu wewe kushiba macho yako, yani uwe huna tena ile sababu ya kugeuza geuza shingo yako barabarani, kila anayepita atakumwangalia basi. Lakini ukiwa na mke jicho linashiba nyumbani, aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, na yule mke anakuhifadhi na zina, kwa sababu wamaliza shahawa zako pale, si ndivyo? Mtu anapokuwa amekula ameshiba, hata aone chakula kizuri, ukimkaribisha anakwambia nini? Anambia bana shaban, uko sawa. Lakini kama ana njaa lazima atapiga goti pale. Wa ahsanu lilfarj. Alafu Mtume anasema wa man lam yastati, ambaye hana uwezo wa pande zote mbili, fa alayhi bisawm, basi afunge, ajitetee kwa saum. Fa innahu lahu wija, kwa sababu saumu inakata yale matamanio. Lahu wija, ile saum kwake inakata yale matamanio, mhemko wa shahawa zile itakuwa hamna. Wajua tena ukiwa na njaa viungo vyote vinasalim amri, waweza utoka piga usingizi kuanzia dhuhuri mpaka saa 10 ukitoka na msikitini kusali. Lakini ukishiba, si limeshiba tumbo, sasa viungo vingine vilivyobaki vina njaa. Wewe umeshibisha tumbo, mkono utahitaji chakula, macho yatahitaji chakula, na bwana mkubwa pia atahitaji chakula, kwa sababu unafanya ubaguzi, lazima watafanya maandamano kwa vipi sasa sisi mbona maslahi yetu hamna? Wewe unaangalia upande mmoja bwana. Sasa hata kama unataka kupumzika unaambiwa toka toka toka, twende bana tutembee. Unapotoka itapatikana riziki. Na kweli ukitoka nje unaingia kwenye mtego wa shetani, unanyaswa kwenye nyavu. Kwa hivyo ni muhimu mtu ikiwa hana mke bado yangojea faraja ya Allah, mambo yafunguke. Na ukweli ni kwamba huwezi muoa mke umlete nyumbani akuangalie, lazima atahitaji kula, atahitaji kukaa pazuri, atahitaji kuvaa vizuri, akiwa mgonjwa atahitaji matibabu mazuri, lazima uwe na uwezo.
Sasa wakati huo unaposubiri, wewe jipe sunna ya kufunga. Funga sunna, funga Jumatatu na Alhamis, na ile siku utaona umeamka, pengine pressure iko juu, unafunga, unaamka na saumu. Wewe shinda na saumu zako, ile saumu unajitetea. Wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu amemalizia kwamba na yule aliyeteleza udhaifu wa kibinadamu arudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Wallahu ghafurur rahim. Man taba taba Allahu alayhi, atakayerudi kwa Allah aombe msamaha, uhakika Mwenyezi Mungu anamsamehe. Na ndio sababu amejipa jina kabisa At-Tawwab. Mwenyezi Mungu katika majina yake ni mwenye kukubali toba. Sasa ni wewe usiamini kwamba utatubu usamehewe, tatizo liko kwako. Yeye yuko tayari, yasubiri wenye kuomba msamaha. Innahu kana tawwaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.